Bwana, tumsikilize Jiwahassan, mwanasaikolojia, atuelezee.
Yeah.
Jiwa, karibu.
Msiba kwa ujumla huwa hauzoeleki na kila mtu unamwathiri katika upande wake, hasa tukizungumzia swala kama la mzazi ambaye sasa hivi anabaki na mtoto mwenza wake hayupo. Yaani kama mama anabaki na mtoto analea peke yake, baba hayupo akafariki, au baba analea mtoto mama hayupo amefariki. Inawezekana ikawa mtoto sio mmoja, wawili au watatu. Na pia swala lingine inawezekana ukawa unalea watoto ambao ni yatima, watu wamefariki wazazi wake wote wawili, ukawa unakaa nao unawalea. Changamoto ni nyingi za kisaikolojia kinatokea upande wa mtu anayelea mtoto akiwa peke yake, mzazi mmoja, lakini pia changamoto za kisaikolojia pia upande wa mtoto mwenyewe ambaye analelewa. Sasa hii ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza kufahamu kwanza, hakuna mwenye uwezo wa kuepuka kifo, hakuna mwenye uwezo kukaa nje ya huzuni za misiba. Watu wanakosa wanawapenda, watu wanakosa kazi zao, watu wanakosa vitu vingi. Huzuni ipo kwa mwanadamu. Sasa swala linakuja, mzazi kama mzazi huwa anakutana na vitu gani vya kisaikolojia ambavyo vinakuwa vinamchanganya? Mara nyingi ni pale ambapo atakuwa anafikiria zile moments kwamba mtu alinitoka ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana kwangu, alikuwa na vitu gani alifanya kwangu, vitu vingi vya msingi akivikumbuka, ndipo inaweza kuwa sababu ya kupwekeka kwake. Lakini kama aliondoka alikuwa ni mtu tatizo, anamkwaza, anamuumiza sana, huenda akaona kama furaha imekuja, alafu anaamini kwamba ataolewa na mtu mwingine. Lakini mara nyingi inakuwa swala la huzuni. Kwa mfano, mtu anafikiria majukumu yote anabidi atekeleze mwenyewe. Sasa alikuwa na msaidizi mkubwa wa majukumu nyumbani, sasa hivi inabidi mzigo wote ubaki kwake. What if kama baba alikuwa anafanya kazi peke yake, mama alikuwa hafanyi kazi? Hapo ni changamoto inakuja kusema mama baki nyumbani tu, unamlazimisha akae asifanye kazi. Ipo siku changamoto inakuja kama hii, unajikuta lazima apambane vitu ambavyo hakuvizoea, hana experience, hana uwezo wa kupambana peke yake, inampa changamoto ya mawazo kubwa. Lakini pia jambo la pili, muda wa kupanga mambo. Alikuwa anapanga mambo na watu wengine, na alikuwa pamoja na wewe, sasa hivi inabidi apange mambo yake na watu ambao hajawazoea, kitu ambacho kinamfanya awe na mawazo sana, na muda mwingi anaweza kaonekana mpweke mbele hata ya mtoto. Mama unawaza nini? Mambo ni mpweke sana, mambo ni unalia, kwa sababu kama hivyo kumfanya afikirie namna gani ya kufanya ndio inamfanya mtoto pia aanze kunotice hali haiko sawa, na huenda akaanza kuzungumza, mama au unamkumbuka baba. Kwa hiyo kwa sababu ya kwanza kupeleka upande wa pili ambao tunasema si sawa sana. Lakini pia mshauri mkuu alikuwa ni mume wake labda, lakini pia mwisho wa siku ada, kodi, afya ya mtoto na afya yake pia inabaki jukumu lake mwenyewe. Na pia kama kuna swala madeni aliacha mzazi huyo mwenzake, pia inabidi ayalipe. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo kisaikolojia mzazi kama mzazi huwa anapambana nayo. Lakini jambo lingine inakuja swala lingine la mtoto mwenyewe. Mtoto huenda akaumizwa kihisia kulingana na umri wake na kipindi gani mzazi wake amemtoka. Kama mtoto mzazi katoweka na mzazi wake kipindi ambacho ni mchanga sana, huenda akasema babako alifariki kabla hajazaliwa au alikuwa mchanga sana. Kwa hisia za maumivu hata kwa makali sana kama yale ambayo mzazi amemuona kwa macho yake, labda kwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba pale anamuona babake ni huyu na nini, huenda akakumbuka vitu vingi sana vikamfanya anavimiss katika maisha yake kawaida, atamani avipate. Sasa hivyo ndio vinamfanya awe na msongo, awe na msongo mara kwa mara, mara kwa mara. Na caregiver, mtu ambaye anakaa naye hapa, ndio jukumu lake kubwa linakuwa namna gani ya kumcomfort mtoto. Je, ana uwezo gani kuweza kukabiliana na mtoto huyu, naweza kuishi naye vizuri ili asihisi kuna badiliko lolote. Ushanifahamu? Sasa hili jambo muhimu sana kufanya hivyo. Mtoto ambaye anatakiwa caregiver unakaa na mtoto huyu, lazima ujitahidi kwanza kufahamu, umpe nafasi mtoto azungumze hisia zake. Kama ana kile jambo lolote na huzuni, amepokeka, anamkumbuka baba yake, basi ni bora ukamruhusu azungumze anachokiwaza kichwani, kwa sababu akizungumza ndivyo unavyojua emotions zake, hisia zake zikoje. Kama ni positive sana, ni nzuri za kujenga, unampa moyo. Kama ni za huzuni zaidi, unampa pia moyo na unamuonyesha njia gani bora. Kwa mfano, nakumbuka babangu, nimekumbuka sana baba, nimemwota baba, baba yuko wapi? Baba natamani angekuwepo. Unampa hisia kwamba baba yuko na sisi, tutamuona baadaye, kifo kipo, Mungu amepanga hili jambo, anakupenda sana pia anakuombea, na yeye huko alipo anakuombea. Unampa maneno fulani ya kumpa hamasa, faraja mtoto huyu, akiamini kwamba babangu yupo, siku nitamuona. Kuliko unasema ndo kashakufa huyo. Yaani kama unampa maneno fulani fulani ya kumkatisha tamaa, au ukawa na una huzuni pia unalia pamoja na yeye. Kumbuka wewe ni mtu mzima, yeye ni mtoto. Kwa hiyo inabidi wewe una uwezo wa kumwacha aongee hisia zake, lakini pia mpe faraja katika anachokiwaza, usimnyamazishe kuzungumza. Jambo lingine la pili, muonyeshe kuwa kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mungu amepanga hiyo na kila kitu kinakufa, kuanzia gari inapata crashes, nyumba zinapomoka, miti inakufa, wanyama wanakufa, kila kiumbe kinakufa duniani. Kwa hiyo muonyeshe kama jambo la kawaida, lakini pia jambo bora ni kuishi vizuri na watu kama babake alivyokuwa, alikuwa mtu mwema. Ongea sifa nzuri za mzazi aliyetoweka, kwa sababu mtoto anabidi ajifunze mazuri ya babake pia. Jambo lingine pia, usionyeshe tofauti ya malezi, kama una watoto wengine au kama unakaa na watoto yatima, unapoadhibu basi hakikisha unaadhibu equally. Hata darasani kama mwalimu anafundisha, kwa mfano mmoja ni yatima, fundisha kama watoto wengine, hata adhabu mpe kama adhabu ya watoto wengine. Usionyeshe kama huyu anatengwa kwa sababu ni yatima, itamfanya anakumbuka vitu vingine, unamfanya kama akumbuke tukio kubwa ambalo alisahau. Lakini pia jambo la mwisho muhimu zaidi ni kwamba epuka movie za kutisha, movie za kuuana uana mbele ya mtoto, hasa kipindi cha mwanzo, miezi ya mwanzo ile baada ya kifo cha mzazi wake. Hii itamsaidia zaidi kutokumbuka yaliyopita na maisha itakuwa sawa sawa. Na mwisho ni shauri tu kama mzazi au mlezi.
Epuka kuzungumza mambo ya huzuni mbele ya mtoto kuhusu mzazi aliyotoweka, huenda ukamwathiri mtoto au ukamweka kuwa sawa. Nadhani mtoto ni mali yetu, mtoto ni haki yetu ya msingi kumlea aliyekuwa mtoto bora. Na sisi wazazi tujitahidi kujiboresha katika namna tunayofikiri na namna ya kuishi na watoto wetu. Misiba iko na namna ya kuishi nayo vizuri ni jambo ambalo jukumu letu kujifunza kila siku, kuuliza, kuomba ushauri mara kwa mara ili tuje kuwa watu bora katika malezi na kukabiliana na mambo yetu sisi wenyewe. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram ni jiwa_tz.
Asante sana mwanasaikolojia Jiwa Hassan. Na kama unapitia hali hii hapa sasa hivi, aisee, tunakuombea Mungu na akuongeze nguvu zaidi.
Ya kuwekea wepesi.
Yeah.
On FM, online, on your mobile.
Hii ni East Africa Radio.